Kumjua Mungu kwa akili zake, kwa ujanja wake. Sikiliza, Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa roho. Lazima Roho Mtakatifu akufundishe. Huwezi kujua uweza wa Yesu. Na wakati mwingine huwa unasema wewe Mungu ajitokeze kwako mjue huyo Yesu. Wako waliobisha na Yesu alijitokeza kwako. Mungu anafanya mambo yake kwa mafumbo. Kwa hiyo lazima ufunuliwe haya mafumbo. Haleluya. Usiache njia hii. Uko kwenye njia sahihi. Mtu asikutoe kwenye hii njia. Bwana asifiwe. Nimesema shetani anaweza akapanda roho ya kudharauliwa na kukataliwa. Ukiona hivyo furahia, kwa sababu hicho ni kipimo cha kuelekea kwenye mafanikio yako. Usipende tu umefunuliwa binti, kama kuna kijana kanisani pale, unaambia rafiki yako, alikuwa kutuambia kama mama nani? Mimi si mama Rwanda, mzee wa Rwanda. Kama shirikisho la sisi nimepata mzee, si ndio huyu mzee, mimi sijajua. Alifunuliwa wakati huo. Nimeona nimepata mzee. Anashirika sasa, wewe na huyo. Wanataka kuua ndoto yako. Alafu wanadharau. Ukiona dharau imeinuka kwenye jambo ambalo Mungu amesema na wewe, wewe piga magoti na kushangilia. Mfurahie Mungu kwa kuwa unaelekea kwenye mafanikio ya ndoto yako. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Mwanzo 39 mstari wa kwanza.